How many of us are ready to receive from the Lord this afternoon? Asante. Basi taomba tusimame tu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 29, to 27. Hapo ndipo nitaleta neno letu siku ya leo. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeayo tunzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo ili wapokee taji liharibikalo, bali sisi tupokee taji lisiloharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen. Pia tukiwa tumesimama nisome Wafilipi kifungu cha 3 mstari ule wa 8 nifike 14 kama ilivyo mada yetu mwaka huu. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Verse 11, ili nipate kwa njia yoyote kuufikia ufufuo wa wafu. Si kwamba nimekwisha kufika, nataka tuangalie hilo, au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Verse 13, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila neno moja tu, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. That word kuchuchumilia, underline it. Na kaza mwendo nifikie tunzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Mstari wa 15 tumalizie pale. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Baba, tubariki, tuzungumzie kupitia kwa neno lako, nitumie kama chombo nikawe wa baraka kwa kila mmoja wetu. Najua unayo mapenzi ambayo umeweka katika neno hili. Naomba kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, sisi wote tukabarikiwe, tukainuliwe. Naomba jinsi ambavyo tuliingia katika ibada hii, tusitoke hivyo, lakini tutoke watu walio na matumaini, watu ambao wamehisi kwamba Mungu wao na Baba yao amenena na nafsi zao. Hivyo Baba, tunajiweka katika uongozi wa Roho wako Mtakatifu na kuomba Mwenyezi Mungu hata katika kipindi hiki cha kusikia kutoka kwako Baba, utatawala. Kusikuwe na sauti ya kuleta mambo ya kutoamini neno lako ama sauti ya kuvunja, lakini naomba Mwenyezi Mungu kukawe na sauti ya kuweka matumaini, ya kuinua, ya kufariji wanaolia katika jina la Yesu Kristo. Nitumie jinsi upendavyo, nikifika mwisho tulishukuru jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Wapendwa, naomba tuketi tujifunze mambo matatu ya kumaliza Vyema. Finishing strong. Kumaliza vyema, na tukimaliza tumalize na nguvu. Kumaliza katika mwendo wetu wa kiroho wakati tutaitwa kwa kifo, ama mambo yetu ambayo tunayatenda mwaka huu. I want to put those two things in place, kwamba kuna mambo mwaka ukianza uliambia Mungu, mwaka huu ningependa nikutumikie zaidi na zaidi, niinue, nipatie kile na kile. Na pia ukaweka mipango kama binadamu, ukasema this year 2025 I want to achieve this, I want to achieve that. Ukaweka mambo ambayo uliambia Bwana nitendee haya mambo katika mwaka. Ukaanza January, kuna project ilikuwa May, hiyo ukaweka kando, ingine Julai, na labda kuna mengine ukiangalia hayajatimika. Nimekuja hapa kama sauti ya matumaini, sauti ya kukutia nguvu, nikwambie mwaka unapoisha tusimalize mwaka na uzembe, tumalize mwaka kama washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukiangalia mada yetu ya mwaka huu kwamba tunapoweka maisha yetu ya Kikristo yawe hayaendi chini, ni kupaa tu, na kama hayapai yakuwe yamekaa katika sehemu moja, sustaining, tusishuke katika utendakazi wetu wa mambo ya Mungu na hata matembeo yetu, in our walk with the Lord, tusiwe watu wa kurudi chini katika maisha yetu ya kiroho. Ninasema Paulo akasema, tazameni jambo moja hili nalifanya, nikisahau yale mambo yaliyo nyuma, anasema nachuchumilia, I reaching forward, striving for what is ahead, I press on. I press on. Sijui that word press on katika Biblia ya Kiswahili amesema anafanya nini? Nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Ambia jirani yako hii safari ni ya kukaza mwendo. Nyinyi wale ambao mlifanikiwa kulelewa na Guka Shushu na mkakuwa na Guka Shushu ambaye ni mfanyikazi kule shambani serious. Kuna wakati mnalima mkifikiri ndio mnatoka muende lunch, yeye anainua leso yake anakaza, anarudisha tumbo na huko ndani ndio kusikuwe na sehemu ya kucommunicate kuna njaa, anakaza hiyo leso. Hiyo ni theology yetu sisi Wakamba. Niseme hiyo watu ambao wameona njaa kidogo wanajua vile nasema. Kukaza hiyo leso ni njia ya kuambia tumbo usikuwe na nafasi ya kuitisha nini? Chakula. Na huyo mtu amekaza hiyo leso bado anaendelea kufanya nini? Kulima. Anaweza lima even 2 more hours. Mwendo huu wa Kikristo unahitaji kukazwa, sio rahisi. Mwambie jirani yako sio rahisi. Mwambie jirani yako ama ndugu yako, dada yako hapo, sio rahisi. Sio rahisi. Nasema hivi nikijua kuna wengi mlianza na wao baptism, I mean catechism, mlifunzwa neno na wao mkiwa vijana, lakini saa hii hata labda wamezikwa, hawakumjua Yesu Kristo. Wengine ukiwaona hawana meno, wewe uko nayo. You are very healthy, very strong. Kwa nini? Kwa maana hawakujikaza kama wewe, wakajiweka kama mama Mkristo, wakajiweka kama baba anayeelewa Kristo, na Mungu akakupatia hiyo neema tu ya kukua na nguvu na bado uko katika kanisa. Kuna wengi mlibatizwa na wao, labda wengine mliingia kwaya na wao, lakini along the way they pulled out, wakaacha, na they are not even in the church. Mambo ya dunia labda ikawasonga, wakaacha kanisa completely. You talk to them about Jesus, hawataki hiyo story. Ambia jirani yako ni kukaza mwendo, umekaza tu ndio maana uko hapa. Na usilegee. That is my message. Usilegee. Kuna wengine saa hii they are agents wa kishetani, maana wanachukia Mungu na walikuwa wanamsifu huyo Mungu, lakini saa hii wanatumika katika ibada za kishetani. Now they were in the same church maybe with you, you grew with them as a young person, mkaenda high school mkaachana, lakini vile walipotea hauwezi ukajua ni nini. Niko hapa siku ya leo nikuambie kwamba mwaka uko karibu kuisha, na vile vile mada yetu ya mwaka huu tuko karibu kuiweka kando, lakini tunapokamilisha mwaka kwa mambo yetu kibinafsi na mambo yetu ya kiroho, Mungu anataka tumalize kwa nguvu. Ni nini hicho ambacho kitaweka msingi wa kumaliza mwendo Wa yale mambo ambayo tunatenda na huduma ambazo tunafanyia Mungu, ni nini ambacho kitatutia nguvu ili tusilegee? Two things founded in the scripture. Katika kitabu kile cha Wafilipi niliposoma sura ya kwanza mstari wa 6 unasema, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. This is it. God intends to finish what he has started in us. Yaani Mungu mwenyewe anawazia kukamilisha ile huduma ameweka katika maisha yako. Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka hiyo huduma kwa imani yake. Hiyo kazi ambayo unajivunia kufanya ni Mungu alikupa kwa imani. That professionalism ni yeye alikupanga pale. Usikufe moyo hata ukipigwa vita kule kazini. You are there to represent the kingdom of God. Kama Mungu angetaka ukue pale, angekuweka. Lakini alikuweka pale akijua kuna nyakati unaweza pendwa na ukachukiwa. Lakini anasema, I want to complete the good work that I have begun in you by faith. Sasa swali li, are you where you are positioned by God through faith in him, ama ulijiweka tu? Unajua kama uliongana ukapewa hiyo job. If you bribed to be where you are, my friend, continue receiving the beatings and the challenges there, because you went there with carnality. Fight for the position with your carnality. Pigana tu kimwili. Lakini kama kwa imani uliambia, hata kama ni kikundi cha maombi, niombeeni, I'm going for an interview, na tukaitisha katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mungu akakuweka pale. Nasema kanisa, kuna matumaini ya Mungu kukushikilia. Hakikisha umemaliza kazi aliyokuitia katika eneo lilo. Kama ni biashara au kuanzisha hiyo biashara bila msingi wa Mwenyezi Mungu, basi kuna shida. Lakini kama wachungaji walikuja ukawaambia I have an idea, mkaiombea, ukaitolea sadaka na kuambia Mungu atahakikisha kwamba hiyo dream ulikuwa nayo, it must come to be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, mwambie maliza mwendo salama. Finish well in whatever you are doing. Kwa nini? Maana tunaye Mungu ambaye anataka neno lake likuwe la ukweli, kwamba ndiye anayeanzisha anakamilisha. That's why we don't have mission dropouts. Hatuna watu wa huduma wanatoroka. Uliza jirani yako, are you ready to drop from serving the Lord? Muulize, umesikia hiyo sauti ya kutaka kuacha kutumikia Mwenyezi Mungu? Ukiisikia waambie shetani sifanye nini? Sibanduki, kwa maana ninataka nikaze mwendo. Najua kuna kajoto, lakini nataka nifanye nini? Nikaze zaidi. Am I communicating to someone? I want to tell you, we are not here by accident. We don't do what we do by accident. We do in the will and the purpose of God. So tell your neighbor, we are unstoppable. Mwambie jirani yako, I am unstoppable. You know, I like people who confess what they believe in. I am unstoppable because I am doing what I am doing in the will of God. So if God began it, He is the perfecter. Atanionyesha vile nitatembea, tutafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Secondly, Mungu anataka tumalize kazi ambayo anatupatia kuifanya na mambo ambayo tunayafanya tumalize vyema, kwa maana in the book of Ecclesiastes, that is Mhubiri, chapter 7 verse 8, Ecclesiastes 7:8, anasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. The end of a matter is better than its beginning, and the patience is better than pride. Sijui kama Kiswahili tunaweza pewa, lakini hilo ndilo tu nukuu kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wa jambo hilo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Alafu Biblia inasema na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Why is God interested with the end of a matter? Because what matters is how we finish, not how we begin. Unajua, lazima wakati mwingine, jinsi ambavyo Paulo anasema anataka afananishwe na Yesu Kristo, pia nasi tufananishwe na Kristo.
Ni nani hapa duniani angeamini kwamba kijana anayezaliwa kwenye zizi la ng'ombe ataweza kuokoa ulimwengu? Ni nani angeamini? Who would believe that a son laid in a manger somewhere anaweza kuwa mkombozi? Encourage hiyo rafiki yako, neighbor yako, umwambie wanaweza wakakudharau, wanaweza wakadharau mwanzo wako, lakini wadharau mwanzo. What matters is the end, mwisho. Are you working towards the end? You may have a story of how you began. Please don't stop there. God is interested on how you finish. Bwana Yesu asifiwe. Mshasikia watu wanauliza, na kulifanyika nini? Kulifanyika nini? Mimi niliacha akiwa mtu wa kuendelea, kuendelea. Watu wanauliza kulifanyika nini? I pray that people will not ask kulifanyika nini. Ukiwa sasa hadi unashuka na watu waliacha ukiwa umepepea, umeenda, umeenda, watu wanauliza kulifanyika nini? That siku hizi alikuwa mtu wa kusaidia, sasa ni mtu wa kusaidiwa. Ushaona mambo kama yale? Familia ambayo ilikuwa ndio tegemeo, watoto wanakuwa sasa ndio wa kuomba kwa wengine. We should not finish like that. We should finish higher, stronger than we began. Kuanzisha nyumba, kuijenga sio jambo, because watasema hizo marumu yote anafikiria atatoa pesa ya kujenga, watasema hiyo mambo. So kama unataka kuwashtua na hiyo foundation na hiyo kuanzisha, ujue hiyo kushtuka kwao sio jambo, lakini watashtuka ukimaliza, because they will ask, and how did you make it to the end? I'm encouraging someone, we need to finish this year strong. Maybe you're saying, Pastor, si wakati umeenda, miezi imeisha, mwaka umeisha, this year is gone, Pastor, how am I going to do it? Lakini hii imekuwa wiki ya kuita neema ya Mungu ambayo inaingia katika maisha ya watoto wake, na yale mambo hawakuweza kufanya, Mungu anawezesha kufanya. Divine acceleration. So Paulo anasema kwa kanisa la Wakorintho, hamjui kwamba katika michezo ya kupigana mtu apigi tu hewa, unatafuta nyama, mtu unamgonga. Hamjui katika kukimbia, katika mbio, ni wote ambao wanazianzisha hizo mbio, lakini ni mmoja tu anayetunzwa. Hamjui? Paulo anawauliza hivyo. And therefore, following that analysis ya michezo ya kukimbia, ningependa tu niwahimize kwa mambo matatu how we need to finish strong. Number one, Paulo akasema nakaza mwendo. We will finish strong if we press on. If there is one person who should not have been preaching today, ni mimi. Because Friday nilikuwa nahubiri kwa mazishi Masinga, nikakuja kesha hapa, nikaenda Machakos, nikafika saa 9, nikalala. Saa 1 jana nilikuwa njiani kwenda mazishi ya rafiki yangu, waziri wa kule Makueni aliaga dunia kule pande za Makindu. Usiku nikarudi kwa nyumba ni kama saa 6, and I'm here this morning, I'm here preaching. Kama kuna mtu anahitaji kupumzika na kusema sitaki, wacha nikuwe na comfort, ni mimi, lakini ninajitia nguvu kwa maana najua wale ambao wanakaza mwendo kuna baraka. Amen. Ambia jirani yako, I'm not here because I don't have a schedule. Kuna watu jana hapa labda mlikuwa na function lakini bado uko hapa. Kuna wengine wamesema vile nasikia nimechoka, siwezi enda ibada. Have you heard people say that? Hawaelewi the mystery ya kukaza mwendo. Ambia jirani yako, don't give up. Hey, mwambie na sauti ya upole, usijaribu kuacha. Press on, press on, press on. Kaza mwendo. And I think it is this service tukianza, kuna wimbo ulisema sisi ni wapiganaji. Ni kwaya ama sijui ni nani, I think first service. Kuna wimbo ulisema kwamba we are there to fight.
Hey, na kama unashuku nakwambia kitabu hiki tu. I think the book of Matthew. Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana nani? Mbatizaji mpaka wakati huu ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu. We wrestle against principalities, rule. Watu wa huko ambao wakisema wamesema na ni hivyo, wakisema huyo hata graduate wamesema. We wrestle against those things, but because we are God's children, we must glorify our position. Lazima tupatie position yetu kama watoto wa Mungu utukufu, kwa kujua kwamba we must press on to fast and pray for our sons and daughters. Tuwasukume wasikie neno, tuwasukume walelewe vizuri, kwa maana kuna miungu inapigana na destiny zao, na lazima mtu achukue hiyo kazi. You position yourself to safeguard your family. You must press on. The dispensation of always telling the pastor, remember me, remember me, my friend, it is forgone. What are you doing? What are you doing? What are you doing? How are you praying about it? What is your personal responsibility? Wewe unakaza mwendo huu wa imani namna gani? Kwa maana kuna nguvu ambazo hazijaridhika kukuona mahali ulipo, na hawajaamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu na Mungu atamuinua. Nasema kuna maneno utasikia ya kuvunja moyo. How are you prepared to strive forward? We need to press on. Can I encourage someone? If I am pressing on and you are pressing on, no power can take us backwards. We all move forward because kila mtu anajua ni kukazana tusonge mbele. Ni kukazana maisha yetu yaboreke. Ni kukazana kazi ya Mungu isonge mbele. We are all pressing on to have better families, pressing on to have good thriving ministry, pressing on because we know it is not easy. Ni kutiana nguvu kusonga mbele. And there's times you will sweat, there are times you will cry because it is striving. Ni kujipeana tu, kujisukuma, kuchuchumilia. Biblia imesema hivyo kwa Kiswahili. Number 2, Mungu anataka kupitia kwa Paulo tusome kwamba yule ambaye yuko mbioni anatazama lengo. There is a goal. There is a goal that has been placed. Nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Nifikie mede ya thawabu. There is a goal that has been set. So if we have to finish strong, we must focus on the goal. Hii sermon ilinifanya nirudi katika my 2025 years resolution. And if I give you, you read that number 9 was strive for higher ministry levels, and that's why I'm here. Siko hapa katika mapenzi ya mtu, niko hapa katika mapenzi ya Mungu kunizungumzia katika mkesha wa 2024. I wrote on 31st December, number 9, that it is time to move for higher ministry levels. If I share with you my 10 points, kuna vitu Mungu hajafanya, kuna zingine bado I'm waiting. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ni hiyo umesikia nikisema mtupatie nini, mtupatie nini mzuri. Kuna moja inataka nini? Yes, and you will give. Hallelujah. Kwani nitatoa pesa wapi ya kufanya hiyo kitu nafaa kufanya na inataka pesa? We, unauliza pastor anasema nini? That is the hard truth. That is the hard truth. That for those things to come to pass, there must be someone making a decision somewhere deliberately, hearing from the Lord, and then you let God do. By the way, hata ukikosa kutoa itafanyika. Hapo hamjasema amen. Because there is a God I trust. Tutoke kwa hiyo ya kutoa. Ninasema nini? Did you have things that you wanted God to do in 2025?
When we were doing our dinner here, I shared 2025 resolutions with my wife. Na nikasako zingine akacheka. Because we have seen the Lord walk with us. That was a night ilitukumbusha mambo mengi sana. I'm asking you, wewe unatembea mwaka tu unaisha bila mpango. Mwezi inaisha bila mpango. I'm asking you, you come from ministry without something that you have put in agreement with God. You need to ambia Mungu, nisaidie nikaze mwendo kidogo so that I accomplish what you want me to accomplish, because there is a goal. But friends, tumetazama vitu tofauti, tukaharibu nguvu zetu. Na hii usikize vizuri, tukaharibu wakati wetu tukifanya mambo ambayo tunafikiri inatusaidia, lakini ni ya kutupotosha ili tusitembee katika mede iliyowekwa mbele zetu. Na nikasema kuna mbwa ambazo ukichukua tu mawe ugonge, mbwa wengine ubweka, hata nguo tu limeanikwa likipigwa na upepo wanabweka. Some of the dogs, umesimama upige mawe, they are not dogs that deserve your stones. Na umesimama hapo unatafuta mawe ugonge mbwa akimbie, lakini hata miti ikipigwa na upepo akisikia sauti sauti anabweka. You have wasted your time on things that God has not intended you to be there to waste your precious time, your resources, your ideas. Mungu anauliza hizo hatua umesimama hapo, ungetembea zingine 5 6 kwa ajili ya maisha yako, kuboresha biashara, kuboresha huduma na mambo mengine. Please wake up and focus on the goal. Finally, jambo la tatu, there is a reward. We are despite the reward. Kuna taji lililowekwa. Mwanadada anaitwa Yvonne, ukitamka hivyo ni sawa, Ngetich. Mwaka wa 2015 aliparticipate katika marathon inaitwa ya Houston. Na katika story ile tunaambiwa aliongoza katika marathon all the way walipoanza dakika za kwanza, ameongoza. She's a Kenyan. Tayari runinga zinaonyesha kwamba she's leading, kila mtu anasikia furaha. Kama ni kule LD, ile screen wanaweka pale, watu wanatazama mtu wao, wanashabikia because she's doing what? She's leading. But 50 meters to the goal, akakuwa mwili hauna nguvu, sijui ni pneumonia ama ni nini, she collapsed. Kumbuka mashabiki vile wamemsherekea, wamemuinulia bendera yetu. You can imagine the noise that is filling that place. She's almost to the goal, the finishing line. When she collapsed, wale watu wa msaada huko kando kando wakamsukumia wheelchair. It's a good opportunity hiyo. It's a good helping. Hiyo ni msaada mzuri sana. But she refused. Wakajaribu kumshika mkono, she refused. Do you know what she did? She crawled on her fours. Wale ambao mmelala muone pastor amecrawl kama Ngetich. Ngetich akacrawl namna hiyo. Hiyo ndio kucrawl. Wale ambao wamelala wameamka. Ngetich akacrawl. Akamaliza akiwa watatu. Unajua kuna watu walikuwa wamewaacha sana. Namba 2 akampita, akakuwa number 1, wa pili akampita. Now she finished, she crossed the line, the goal, akiwa watatu. In that story we are told, ile kamati ya kuandaa zawadi wakasema, we need to award this lady the second position. Tumpatie zawadi ya mtu ambaye anakamilisha wa pili. Na wakati Ngetich aliulizwa, kwa nini ulikataa wheelchair? Na kwa nini ulikataa hata kushikwa mkono usaidiwe? Akajua, akasema, I understood the rules of the game. Nilielewa sheria ya mchezo huu. Kama ningebebwa na wheelchair, I am disqualified even when I'm 50 meters to the finishing part. Kama ningesaidiwa, Hiyo ni external energy, ningetolewa. Wapendwa, finishing strong requires that we understand the rules of the game. And one of the rules of the game is that we have an heavenly crown. Tunayo shahada tumewekewa. We have an heavenly prize. Watu wanaweza kosa kuku appreciate hapa, wakatambua kazi yako. Nyumbani watu wakakusengenya, wakakutafutia lawama ya kukuwa mtu mbaya, na umewasaidia, umesimama na wao. Don't focus on what people can do to you. Focus on the heavenly prize. Amen. Pale kilele
Ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi ni mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, aseme ni mshindi.
unaweza tukasimama.
Namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, aseme mimi ni mshindi. Pale kilele
Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, Nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, aseme mimi ni mshindi.
Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, najua unanitazama, najua unajua mwendo wangu, najua unajua mwanzo wangu, unajua mahala nilipo hata sasa. Mwambie Mungu, najua hata kilele cha mwaka huu unatazama, unajua kwamba leo ni siku ya mwisho ya Novemba. Mungu wangu, unajua mambo ambayo nimekuwa nikikuomba tangia Januari. Mwambie Bwana, kuna yale umetimiza, kuna yale yamesalia mwezi ujao, mwezi wa 12. Mwambie Bwana, najua hapo kileleni pia unatazama. Mwambie you have all the resources that I need. Mwambie Mungu na Baba yangu, unajua yale ambayo ninapitia. Nimekuja hapa kuweka mtu matumaini na kumtia nguvu kwamba usiondoke. You are not going to quit. You are not going to quit. I am saying you are not going to quit. Ni wakati wa kuomba neema ya kustahimili hata yale mambo ambayo tunapitia yakiwa mazito, tunaposubiri Bwana atutendee katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto. Inua sauti yako kwa ajili ya biashara yako. Inua sauti kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma ambayo Bwana amekupea. Tumesema ni lazima tumalize mwendo salama mwaka huu. We are going to finish strong. We are going to press on. We are going to press on. It doesn't matter what they have said against you. It doesn't matter what they have planned against you. It doesn't matter what Satan thinks about you. But God is saying, press on. Mungu anasema jikazie mwendo, songa mbele, chukua hatua ya kwenda mbele. Inua sauti yako, mwambie Bwana, I am here. I am going to finish strong. I'm going to press on to the end in the name of Jesus Christ. Labda kuna sauti zimekuita kando, umekuwa unataka kuvunjika moyo. Mwambie Bwana, I will not change my focus. I will not change my focus. Hiyo project mwambie Bwana lazima ikamilike, kwa maana niko na imani ndani yako. You wanted to let go that business. Hautaacha, hautaacha, hautaifunga. Ninasema hautaifunga, hautaifunga. May God bring more customers in the name of Jesus. Mungu arejeshe, Mungu arejeshe, Mungu arejeshe katika jina la Yesu Kristo. Watch on that dream. Angalia hiyo ndoto ambayo ulikuwa nayo. It is time to get power, power, power ya kutimiza ndoto ya familia yako, kutimiza ndoto ya kazi yako, kutimiza ndoto ya mjengo huo wa nyumba, mjengo huo wa plot. Ni time for God to continue to accelerate you to be able to accomplish these things. Inua sauti yako, jiombee, jiombee, jiombee kwa imani. Itisha, vunja, vunja, vunja kila ngome zote za imani ambayo haina nguvu. Mwambie shetani, I don't want to lose my faith. Niko na imani ndani ya Mungu. Nasema mpendwa, jiombee, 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 jiombee. Focus on the goal, focus on the goal. Mpendwa, kuna zawadi, kuna zawadi kwa wale ambao wanavumilia. God is going to bless you. Mungu atakubariki. Tutaombea hiyo nyumba, tutaombea hiyo biashara. Utashukuru kwa ajili ya kazi hiyo, utashukuru kwa ajili ya huduma, vile ambavyo Mungu ameinua, vile Mungu amekusaidia. Atakupatia, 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 atakupatia. He's going to reward you. Don't give up in the name of Jesus Christ. Unasema mchungaji, unapokamilisha, just make a prayer for me. I may not know ni wapi Mungu amekwambia don't relax, don't give up. Sijui ni wapi Mungu amekwambia, if it is by flying and you can't fly, amekwambia walk. If you can't walk, amesema if you can crawl, crawl. Mungu anasema by any means you must be moving forward. Unajihisi kwamba nguvu ya mwanzo iliisha, how you began, that power is gone. And you are saying, God, you mean I can still go on? Yes, that power is available for you. It is available for you. It is God's power. Ni Mungu mwenyewe atakupatia hiyo nguvu. We are going to finish this year strong in our personal Projects, in our personal plans, even in ministry. You are saying, Pastor, make that prayer for me. Just walk in front. Just walk in front by faith. And as you walk, may God meet with you in the name of Jesus Christ. God will sort you out. God will handle those issues. Ukitoka nyumbani uliuliza ni itakuwaje, lakini nakupatia nafasi kwamba katika madhabahu hii ambayo Mungu ametupa kwa wakati huu ikuwe nyumba yake ya ibada, a house of prayer. And we are here for him. His presence is here. God is going to do it for you. Mungu anaenda kukutendea. It is not going to be the same again. It is not going to be the same again. Ndio unaona giza, but remember, is the way maker. Is the way maker. Yeye ndiye anayetengeneza njia. He silences those voices of discouragement. Na hata anaondoa wapiganaji wetu, anatuondolea maadui zetu. He's going to bless you here in the city. He's going to bless you in the village. In the name of Jesus Christ. Atakupatia ujasiri wa kufanya kazi ambayo amekupa. Kazi ya mikono yako nasema imebarikiwa. I say the work of your hands is blessed. Kama wewe ni mama, nasema kizazi chako kimebarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa. Ninasema kazi zenu, kila kitu ambacho mmemlilia Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni kijana, mambo ya kuchumbiwa, mambo ya masomo, mambo ya kazi, nasema milango hiyo Yesu Kristo, release your grace, achilia neema yako Baba, kwa wakati huu tunapokamilisha mwaka, ili wapendwa wakatembee na wakafanye mambo kwa njia ya kimiujiza katika jina la Yesu Kristo. I pray for them, wale ambao wamelia machozi, wamelia, wameteswa. Baba, ona hicho kilio. May you see their tears. Angalia macho yao, ona mwiya Baba, angalia machozi yao katika jina la Yesu Kristo. I pray the God who sees the broken hearts, oh God, who sees those that are broken in spirit, I pray that Heavenly Father, by your power, you will descend upon them and change their story in the name of Jesus Christ. Wale ambao Jehova wameng'ang'ana, wametenda mambo, there has not been results. Nimekuja kukuwatangazia katika maombi hii Baba, kwamba kwa neema zako wanapokea nguvu mpya, watapata mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Hawataibika, hawatachekelewa. Jehova Mungu utawafika, utawatwika neema yako, utawafunika, utawabeba, utatembea na wao in a special way. Heavenly Father, I pray that you may visit now. May you visit them now. May you visit their families in the name of Jesus Christ. Holy Spirit of God, take over, take over, take over. I declare all walls are broken. Kila kuta zote zinaanguka katika jina la Yesu Kristo. Kila misingi yote ya madhabahu mengine kinyume na madhabahu ya Yesu, ninasema haina nguvu. By the fire of the Holy Spirit, it doesn't matter where they have said you not succeed, but I have come as a servant of the Lord. I write your story in the name of Jesus Christ. Things are going to work for you in a new way. In a new way. We receive the grace to finish strong. I pray for restoration. I pray for comfort. I pray for protection. I pray for boldness in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. It doesn't matter how you began. It doesn't matter where you are. But for the purpose of finishing, you are going to finish strong. May they honor the God of humble beginnings. Wapatie Mungu wa heshima, wapatie Mungu wetu heshima, maana ni Mungu ambaye anatuanzishia mbali, anatuinua kutoka mbali, anatuchukua katika mavumbi na kutuweka katika viti vyenye heshima. May that God uplift your family. Huyo Mungu akainue nyumba yenu, huyo Mungu akainue nyumba yako, huyo Mungu akakuinukie, huyo Mungu akakuinue, huyo Mungu akakuinue. May he sustain you in the name of Jesus Christ. Baba, unatukumbusha kwamba there are so many distractors. There are so many distractors. Now I silence every voice. I silence every voice. Every voice. Mambo ambayo yalisemwa tukasikia, Tunasema we don't agree to those reports. Mambo ya kutuvunja moyo, Baba, tunakataa kila kazi yote ilinenwa na ndimi, ndimi ambazo ni za kushusha, ndimi ambazo ni za kuharibu. We declare whatever they declared is dead. Now I declare it as life in the name of Jesus Christ. Kazi ambayo ilifanywa na waliokufa labda wakaachia familia laana, Yesu Kristo ulikuja ili uvunje kila laana, na badala ya laana unaachilia baraka. I pray that Heavenly Father, every work that are dead have been done by those that are living now, or they labda those that were dead. I pray that there is no work against us that is going to prevail in the name of Jesus Christ. Baba, najua wengine labda wanateseka kwa maana wanakaa na kuishi katika maeneo ambalo hayana utukufu wako, hayana heshima kwa jina lako. I say the environments that we stay will not limit our progress in the name of Jesus Christ. Ninakatakata Jehova Mungu, ninakatanisha wapendwa hawa with the environments where they come from, and I pray that you will strategically place their places of residence, their places of work in the name of Jesus Christ. Sisi ni watoto wako Baba. Wale wameingia hapa na wanaungoja, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Jehovah Rapha, the God who heals, I declare every infirmity, every sickness now out of the body of the children of God, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Kristo ambaye ulishika jamaa aliyekuwa na ukoma na ukoma hukuweza kukushika, if you dwell in the lives of these dear ones, I declare healing right now in the name of Jesus Christ. Whatever kind of healing you have ears here, whatever kind of disease you have ears here now, we say sicknesses are no portion of our lives in the name of Jesus Christ. Kila mzigo wa magonjwa ambao umetuma katika familia zetu ili uondoe fedha zetu tutumie katika matibabu, right now I cancel that plan in the name of Jesus Christ. Instead, we will use our resources to advance your kingdom, to advance our businesses and our projects in the name of Jesus Christ. Baba, tuko hapa because we have nowhere else to go. We belong to you. We are your children. Please, Father, take over our battles. Like Abraham, whoever curses us, may they be cursed. Like as you say to Abraham, whoever blesses us, may they be blessed. In the name of Jesus Christ, I pray that after this prayer, whatever other voice will speak against this prayer, Father, pick up battles with them. Chukua vita na wao katika jina la Yesu Kristo. But those that will agree with us and support our faith, we pray that they will be blessed in Jesus' name. Mungu wetu na Baba yetu, tukuka kwa milango uliyofungua. Tukuka kwa vita ambazo umenyamazisha. Tukuka Jehova Mungu, maana umetuweka mahala ulipostahili kutuweka ili tumalize salama. We pray that our Heavenly Father will not compromise our faith, but we will continue to shine even in the darkness of this world. We will continue to testify of your goodness all over. I pray for every ministry in this church that Heavenly Father, you give us to revive. Give us this power to finish well in the name of Jesus Christ. I thank you and I honor you. We pray that Heavenly Father, that you continue to speak to us even as we go home, even as we go to our workplaces. This whole week, may it be a week of reflection, meditation, and a waiting upon to see the Lord and the things that He has done in our lives. We celebrate you and we honor you for this our prayer in Jesus' name. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Maombi haijibiwi ukisema amen. Maombi inajibiwa ukiomba. Because that's what the Bible says. Whatever you ask in prayer, believe that you have it. Najua tuko na kile ambacho tumeitisha Mungu wetu. It is well with you, it is well with your family, it is well with your heart. Don't doubt it. God has done for all of us. Amen. Amen. Tukiwa tu tumesimama. Tukiwa tu tumesimama. Wale mmeketi kule nyuma, tukiwa tu tumesimama. Nitaomba because I know you have left your bags and the phones. As you say the grace, mrudi tu. Usipate imewekwa vizuri. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.